Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naona wasanii wengi nchini Tanzania wameungana na kupinga maamuzi na utaratibu mpya ambao Baraza la Sanaa nchini Tanzania, Basata, wameuweka kwamba kabla ngoma haijaachiwa on public lazima msanii aipeleke Basata ipitiwe, alafu waone kama inafaa kwenda mjini au la. Huo ni utaratibu mpya ambao Basata umeuweka kwa wasanii kabla ngoma hazijaachiwa, na ndio kitu ambacho alikifanya msanii wa muziki huu wa Bongo Flava na Hip Hop, namzungumzia Nay wa Mitego, na ngoma yake moja inaitwa Mama. Kabla hajaiachia rasmi alipeleka kwanza Basata waiangalie, je, kuna mahali panapwaya, ni kama aliti amri hivi, na kama iko sawa basi mzigo uweze kwenda mjini. Lakini baada ya kwenda Basata, Basata akamwambia kwamba bana, mzigo wako kuna mahali hapapo sawa, ngoma yako ni kama ina ukakasi fulani hivi, so haiwezi kwenda mjini. So akamkatalia ngoma hiyo kuweza kuachiwa. Na Nay wa Mitego alikuwa tayari amekwisha tumia gharama kubwa kushoot video pamoja na production ya audio na vitu vingine kama hivyo. So akaona siwezi tena kurudia nigharimike mara mbili au mara tatu. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe ufuatao: leo ilibidi nitoe wimbo wangu wa Mama kama ambavyo niliwaahidi, lakini imekuwa ngumu kuutoa. Nimeupeleka Basata, wameukataa, wameniambia una ukakasi, unahitaji marekebisho. Na mimi kwa upande wangu siwezi kubadilisha, sababu mpaka sasa gharama nilizotumia ni kubwa sana na video ipo tayari, kwa hiyo sitoweza tena kutoa wimbo huo. Lakini baadaye naona nilishangaa na kutana nao YouTube, nikashindwa kuelewa kwa nini ameutoa au hajautoa yeye, umepakiwa na mtu mwingine huko kwenye mtandao wa YouTube, I don't know. Ngoma yake hiyo inaitwa Mama, producer ni Bonga. Basata alimwambia kwamba wimbo huo una ukakasi na inabidi aufanyie marekebisho kidogo. Lakini yeye alikuwa amekwisha ingia gharama katika production ya audio pamoja na video, akaona siwezi kuingia gharama kwa mara nyingine tena. Swala la Basata kukataa wimbo huo wa Mama kutoka kwa Nay wa Mitego ni kama limeamsha hisia za wasanii wengi sana, na naona hapa wasanii wengi ni kama hawajaungana na Basata, na mmoja ya wasanii ambao walikuwa mstari wa mbele kupinga jambo hilo ni msanii wa muziki wa hip hop Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, na ni mbunge pia wa jimbo la Muheza kule mkoani Tanga, lakini pia alishawahi kuhudumu kwenye bodi ya Basata kama mjumbe wa Basata, so ana uzoefu sana na haya mambo. Ameandika ujumbe mmoja mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haya yote yamekuja baada ya Basata kukataa wimbo huo wa Nay wa Mitego uitwao Mama. Naomba nisome ujumbe huo kama Mwana FA alivyoandika. Naomba niandike kuhusu hili la utaratibu huu mpya wa Basata. Binafsi sikubaliani nalo na nitalipinga kwa nguvu nyingi. Sidhani kama sheria hii inafaa hata kuwepo, achilia mbali tu kutumika. Haina tija yoyote, haimsaidii msanii kwa namna yoyote, ni ya kiduanzi sana. Inatakiwa kurekebishwa kama si kuondolewa kabisa. Tutafute namna nyingine za kusensa sanaa, matusi yasisikike kwa kadri inavyowezekana na si kwa utaratibu huu dhaifu na wa kikandamizi. Siungi mkono nyimbo chafu, lakini kutengeneza urasimu usio na msingi kwa kisingizio cha kuwepo kwa nyimbo zisizofaa ni jaribio la kuzorotesha tu sanaa yetu. Kama Basata na COSOTA wanataka kutekeleza kumradhi kila sheria inayowahusu, wangeanza na sheria namba 7 ya mwaka 1999 inayowapa COSOTA haki ya kutoa leseni kwa maeneo ya hadhara yanayotumia kazi za sanaa kukusanya mirabaha toka maeneo au leseni hizo na kuwalipa wasanii mikusanyo au makusanyo hayo. Hizi ndio sheria zitakazomsaidia msanii na wamezifumbia macho kwa miaka mingi. Wasanii wanaendelea kupoteza hela zao nyingi stahiki na mnawaletea sheria zisizo na kichwa wala miguu kuja kuwakandamiza. Basata kama mlezi wa wasanii ilitakiwa kusimama kidete mpaka hili la mirabaha lifanikiwe. Bahati nzuri tuna waziri na katibu mkuu wa sikivu. Tutalisemea kwa namna nyingi hili na tunaamini kero hii itaondolewa kwa haraka. Msifanye kutoa wimbo iwe kama kuomba passport au visa. Mnaonea wasanii, Tunakwamisha sanaa. Kwa heshima nyingi nawaambia BASATA, mambo ya namna hii ndiyo haswa yanayotupa kazi kubwa kuwaelezea wapenzi wa kawaida wa sanaa kuwa baraza hili lina kazi nyingine zaidi ya kufungia na kufungulia tu nyimbo na wasanii na kuweka kumbukumbu sawa. Jambo liliwahi kuja kwa majadiliano kwenye bodi ya sanaa, kwenye bodi ya BASATA kumradhi, wakati nikiwa na hudumu kama mjumbe wa bodi, na nililipinga sana kwa wakati ule kama ninavyoendelea kulipinga sasa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni Mwana FA au Hamisi Mwinjuma, mbunge wa jimbo la Muheza, lakini hapa ameongea kama msanii wa muziki wa hip hop kutokea hapa nchini Tanzania na moja kati ya waasisi wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Ujumbe huo nikijaribu kuangalia hapa, inaonekana dhahiri kuungwa mkono na wasanii wengi sana, na inaonekana dhahiri kwamba wasanii wengi hawajafurahishwa na kitendo cha BASATA kuufungia ule wimbo wa Mama wa kwake NAY wa Mitego. Naomba nisome maoni ya wasanii mbalimbali na wadau wa muziki mbalimbali, nione wao wana maoni gani kuhusiana na hili jambo ambalo Mwana FA amelizungumza. Tuanze na huyu anaitwa AY, ni mmoja kati ya wakongwe wa muziki wa Bongo Flava na HIPHOP kutokea hapa nchini Tanzania. Yeye alikuja na kusema kwamba na BASATA wanakagua nyimbo za Tanzania peke yake tu na kuruhusu zingine za nje ya Bongo zipigwe hewani, au ni kama aliuliza. Kutoa wimbo kama unaomba visa ya North Korea bwana, sio sahihi na si haki, njia mbadala zipo nyingi tu. Anaitwa ICJ akaja na kusema kwamba inayo kama nakusikia kwenye sikio langu. Jina kwa Warawara, msanii wa muziki pia kutokea hapa nchini Tanzania, alikuja na kusema kwamba hili bango limenyooka, nadhani inabidi liwe reposting kwa kila anayesoma, akamtag Mwana FA. Joh Makini, msanii wa muziki pia akasema kwamba kazi iendelee, ameungana na Mwana FA. Barnaba akaja na kusema kwamba na mkuu, ameungana na Mwana FA. Whozu akaja na kusema ongea wewe mkubwa. Dazan Bitwangala akaja na kusema kwamba pointi tupu binamu. So naye pia anaungana na wasanii ambao wanapinga ule utaratibu mpya ambao BASATA wameweka, kitendo ambacho kimepelekea nadhani kufungia wimbo wa NAY wa Mitego. Ned Music akaja na kusema kwamba kazi iendelee mkubwa. Anaitwa Kayumba akaja na kusema kwamba mkubwa, tunashukuru kwa kuliona hilo. Anaitwa Rich Mitindo akaja na kusema kwamba Bongo Movie ilikufa hivi hivi, unamwambia mtu asivae utupu swimming pool kweli? Anamaanisha kwamba mtu akiwa swimming pool avae dela. Anaitwa Mr. Puaz, huyu ni manager na mdau wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania, alikuja na kusema kwamba naungana nawe kaka, BASATA waangalie taratibu zingine. Kuna wasanii wanalisha familia za watu kupitia kazi zao. Sasa wakikwamisha kwa kutumia sheria hizi zinazogandamiza itakuwa ni shida sana. Naomba nisome maoni ya baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava nione wao pia wanauonaje au wanaionaje hiyo pointi ya Mwana FA. Anaitwa Mama nani huyu anasema kwamba wanaua sanaa, nini maana ya tafsida? Anaitwa nani huyu anasema true kabisa, kazi endelee, asante mheshimiwa, andiko zito na sahihi sana. Eti tafsida hairuhusiwi, basi ingetolewa hata katika mitaala ya shule. Tafsida nadhani kitu ambacho kinaruhusiwa. Nadhani kwenye hili basi hata inabidi wauangalie utaratibu huo upya kwa mara nyingine tena, na waupitie kivingine. Baba Levo pia alikuja na kusema kwamba kwenye swala la kutetea mziki wetu tuweke makundi pembeni, tusimame pamoja. Tukiruhusu haya yanayoendelea yaendelee, Bongo Flava bye bye, kwamba Bongo Flava itaenda kufa. Tutetee kwanza mziki wetu, baada ya hapo kila mtu arudi kwenye kundi lake kuendeleza heka heka. Yeye alisema kwamba ule wimbo wa NAY wa Mitego Mama hauna makosa hata kidogo, na washangaa sana Basata. So wasanii wengi ni kama wameshangazwa baada ya Basata kufungia ule wimbo. Anaitwa Idris Sultan, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe ufuatao. No, Twitter akaandika ujumbe ufuatao: nakumbuka baadhi ya wasanii ndugu zangu kabisa, kipindi kile nacheza na picha for comedy purpose, nikawekwa pabaya, wakakaa kimya na wengine wakanisema waziwazi tena hadharani kabisa. Sasa upanga wa fikra zile zile ndo unachapa wanamuziki, linaumiza kwa jirani pakiungua, saidia kuzima moto au kwako patashika. Ni ujumbe ambao Idris Sultan ameuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, dai kwamba kipindi kile ambacho walimweka ndani baada ya kucheza au kuedit ile picha, watu wengi sana walikaa kimya. Sasa wasanii walikausha kimya, lakini leo hii naona kila mtu ili jambo limemgusa na kuona Sanaa yetu inaenda kufa au Bongo Flava yetu inaenda kufa. Maoni yangu kwa Baraza la Sanaa la Taifa, liangalie upya utaratibu huu na waweze kuweka utaratibu ambao utakuwa ni rafiki kwa wasanii, kozi wao ndio wanufaikaji wa kila utaratibu ambao Basata wanauweka. So kama wao wamepingana na hili, it's better wasikilizwe na jambo hili lipatiwe ufumbuzi. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.